Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, na sasa moja kwa moja tunaingia katika sehemu ya mduara wa Maliwaza, mtazamaji, ambapo katika sehemu hii tunazungumzia masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine. Na mtazamaji, kumbuka kila mwaka wakati ambapo inafika mwezi wa Disemba, ulimwengu mzima huwa inaadhimisha siku 16 za kupambana na dhuluma za kijinsia kote ulimwenguni ambayo inajulikana kama 16 Days of Activism, ambapo mashirika kuja pamoja kuweza kutetea haki za wadhulumiwa, ikiwa ni wanawake ama wanaume ambao wanadhulumiwa kwa njia moja au nyingine wakiwa katika mahusiano ama watoto ambao wako pale nyumbani, sana sana watoto wa kike. Na mtazamaji, shughuli hiyo itaanza wiki ijayo. Siku hizo 16 huwa zinaanza kuanzia mwezi wa Disemba. Na ndio maana mtazamaji, hii leo kwenye mada yetu ya mduara wa Maliwaza tunauliza ukatili na mnyanyaso kwenye ndoa au mapenzi. Tunazungumzia ukatili na kunyanyaswa pale kwenye ndoa au watu wakiwa pale kwenye mahusiano, unyanyasaji ukiwa ni kwa njia ya kupigwa kwa dhulma ama pia kule tu kuteswa katika mahusiano. Na tunauliza, je, wazazi wanawezaje kuwalinda wanao ama watoto wao dhidi ya ukatili na kunyanyaswa kwenye ndoa au mahusiano? Je, wazazi wana jukumu gani kuhakikisha kuwa wamewalinda wanao dhidi ya ukatili au kunyanyaswa kwenye ndoa au mahusiano? Na mtazamaji, nitawaruhusu tu kikosi kizima kiweze kutua mkua kabla hatuja kwenda barabarani kuweza kusikiza maoni ya Wakenya ambao waliweza kuchangia na kutupa maoni yao katika hii mada hii ya leo ambapo tunazungumzia ukatili na kunyanyaswa kwenye ndoa au mahusiano. Na kama kawaida nianze naye Bi Maliwaza, hujambo?
Sijambo. Ehe.
Au kwenda kupiga kura ama kwenu hakukuwa na kura?
Nilienda kupiga, lakini Abdalla akamleta mzee Chuma. Ballot paper zikabadilika zikawa white.
Usiku hakuna kitu mlikuwa mnaona.
Tulikuwa tuonani, mara stima ikapotea. Naambia Abdalla ni nini mbaya? Kanambia mama, hiki kiti ni changu na mimi ndio ndakitoa. Akasahau kuna wengine werevu, najua werevu hawajinyoi. Haya, namuona naye hapa, sijui atasema nini.
Abdalla Mambo, umesema mzee Chuma pia anaweza kuathiri matokeo ya uchaguzi.
Naam. Ndiyo, lakini kuna wakati alinichezea shere, sababu mimi nilienda kilingeni mwake nikaenda kumuuliza bwana, nikapigia simu, ilikuwa Jumapili, nikamuuliza kwamba, nikapiga simu kamkosa, nikapiga simu kwamba mzee Chuma, akasema naam Abdalla.
Aha.
Asalamu alaikum. Alaikum salam Abdalla, vipi? Kwa hiyo baba, nimekuja kilingeni na kukosa. Akaniambia kwamba wewe mshenzi, leo ni Jumapili bwana. Jumapili kulikoni? Nenda kutafuta nguvu. Nguvu za nini? Kwa Mungu, nenda kanisani mjomba. Leo Jumapili, wewe nenda kanisani kwanza, tutakutana baadaye.
No.
Nikaja nikasema kwamba basi huyu jamaa huwa ananikoroga.
Na alienda kanisa gani? Ya Pasta Juma.
Sasa ndio nashangaa Pastor Juma.
Pasa Juma.
Rafiki kabisa wa mzee Chuma.
Lakini sitoka bure, nilirudi pale kilingeni nikaiba pesa.
Ah?
Ni pesa zako.
Pesa za kanisa.
Abdalla basi wasema wamama waibiwe kwanza. Waliniambia usijaribu kuja kunsabai, maana watakucharaza kwa mboko. Wewe unaambia waume waibie wamama,
Si makosa kuwaibia.
si waombe.
Maana yake
Kwa nini unibie na mimi ni bibi yako?
wajua nikikuibia hela hizo na hela nazitumia vizuri ili nionekane nina hela. Mwanaume bila hela si mwanaume.
Ushasema. Mchungaji Juma, leo umesema una furaha, hujui mahali gavana wako ameenda.
Yes. Unajua wakati unaniona nacheka moyo umepona, lakini wakati moyo unaumia sura inakataa.
Kwa hivyo leo moyo iko sawa ama iko sawa?
Haiwezi kuwa sawa kwa sababu nimehesabu washirika wangu wote, wengine hawapo, so fungu la 10 napotea.
Ni kweli.
Sababu unajua nategemea hao watu wote wananipea fungu la 10, gavana wa nyumbani ananipea mpaka MCA. Sasa mshirika wangu mmoja akipotea, sadaka inapungua.
Lakini tunatumai ataweza kupatikana popote pale.
Ufanye maombi,
Ufanye maombi, sifanye maombi.
Maombi nini?
mshirikishe na Mungu. Unajua sisi binadamu na sisi tunakosea kitu kimoja,
Unajua
Naam.
unamwogopa binadamu kuliko kumwogopa Mungu, na ambapo ukimshikilia Mungu Yote yanakuwa, manake ya Mungu hayapungui, hayazidi, na akisema litakuwa, litakuwa.
Naam. Ni hivyo.
Kwa hivyo pasta, weka maombi, tutakusaidia.
Mtanisaidia.
Hata pasta nani ataka kuwa pasta?
Nani?
Si unamjua wa farasi?
Ah.
Nataka kuwa pastor.
Na by the way,
Abdalla ndio anataka kuwa pastor.
Mimi nataka kuwa pastor.
huyu nilimshamwapisha, nimemkawia roho, lakini sijampatia mamlaka
Yes. Yes.
Mamlaka bado.
bado.
Hujampa kibibilia.
Kwa hivyo Abdalla ndio anataka kuwa.
Yeah, sijampa. Na by the way, Nancy, nimepata farasi. Be honest, nimepata.
Umepata?
Lakini ni mlemavu.
Tutaongea.
Hapana, si mlemavu.
Ni mlemavu. Chongo tena.
Tunasema lazima akuwe mweusi na mwenye
Nimepata farasi tatu, mweupe, wa red na manjano.
asikuwe na nini makosa yote, sijui ana macho, sijui
Na usishangae Jumapili, Friday utaona farasi KBC hapa.
hapa
Na utacheza tu utaona farasi itafika hapa.
Hizo ni zile zinapoteaga
zile za pale Uhuru Park ama za polisi, alienda akachukua
Naleta farasi hapa.
saa ya polisi baada ya vurugu za hawa yang yang.
za wale polisi wa ku control crowds.
Pasta akaikuta moja atembea peke yake, akasema, Nancy kila siku
Akaichukua,
Nimeenda huko, nimeenda maombi mahali kwa boma ya mtu.
taka farasi.
ukapata na farasi.
Na nikaona ana farasi mingi. Nikamwambia ndugu, kuna msichana mmoja anaitwa Nancy ana maono, angalau nimpelekee farasi akuze tu.
Anataka farasi.
Na nikamuuliza ni pesa ngapi, akasema atanipea farasi. Sasa mimi nimejitolea nalete.
Sawa. Wiki ijayo mtazamaji, ukiniona na farasi hapo town usishangae nimetoa wapi. Na tunaendelea na mduara Maliwaza, ambapo leo mtazamaji tunazungumzia ukatili na mnyanyaso kwenye ndoa, na tunakuuliza, je, wazazi wanapaswa kujukumika kivipi kuhakikisha kuwa watoto wao wakiwa pale kwenye ndoa ama katika pale mahusiano hawajaweza kushuhudia ukatili na hawajaweza kunyanyaswa, hawajaweza kudhulumiwa kwa kupigwa ama tu kwa kunyanyaswa kwa njia yoyote ile. Na hebu mtazamaji, tuweze kupata maoni yenu ambao tuliweza kuwahoji pale barabarani, tuweze kusikiza mlikuwa na maoni gani kuhusiana na mada hii yetu ya leo.
First of all, tunaambiangwa the kids huwa wanaangalia sana their parents. You might give them the advice, but you're doing something completely different. Na utapata they are going to do what you're doing, not what you're saying. So try and be a good role model to your kids. Sometimes conflicts, yes, are unavoidable in marriages, but the way you handle them as a parent, ndio itaonyesha how also your child is going to do that. Yeah.
Cha kwanza ni tufundishe watoto wetu kujipenda. Alafu kama sisi wazazi pia tupende watoto wetu na tukue very open na wao, ile yenye wanaweza share anything, and then ndo wakienda kwa ndoa watakuwa free kushare whatever wako nayo. Alafu pia mtoto inafaa ajue kwao ni kwao, anaweza rudi anytime. Kama kule kumemshinda, kusiwe na ile wazazi wanaambia mtoto ulienda kuoleka ni lazima ukae hapo, ama ulioa huyo ndo bibi ulichoose ukae na yeye. Inafaa wakwe free, kama haiwork haiwork, rudi nyumbani, utatry tena next time.
My name is Lulu, and my opinion is that one of the best things we can do as parents is really raise our kids to love themselves and to honor themselves so they never take being disrespected, but also to create an open space, open communication. So if they're ever in a situation where they're struggling with something like this, they know they can come home, they can talk to us. There's no judgment, you know, we're not making anything wrong. We're just there to listen and support in whatever way that we can.
Kwa majina ni Okia. Na maoni yangu ni kwamba wazazi wana play a very big role kwa ndoa ya wanawao, kwa sababu iwapo kuna hiyo mvutano, kupigana katika ndoa, wazazi wanafaa wasikize maoni ya pande zote, wasije wakaegemea upande mmoja, labda upande wa bwana ama upande wa mke. Wastahili wawasikize wote, waketi nao chini, wawaelekeze. Katika kufanya hivyo, nafikiri ndoa nyingi zitafana.
Je, wazazi wanawezaje kuwalinda watoto wao dhidi ya ukatili na manyanyaso kwenye ndoa? Tafakari kisha utuambie mtazamo wako kwa kupiga simu au kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 0716 103301. Mimi ni Lucy Irungu.
Na mtazamaji, kama alivyo, asante sana kwa wale ambao mliweza kutupa maoni yenu kuhusiana na wazazi kuweza kuhakikisha kwa watoto wao hawajadhulumiwa ama hawajaweza kupata ukatili katika mahusiano ama katika ndoa. Na wengi wenu hapo mmesema kuwa wazazi wanapaswa kuwa mfano mwema kwa watoto wao, na pia kuwa wazazi wanapaswa kuambia watoto wao ikiwa watakuwa katika mahusiano ama kwenye ndoa ambazo zina ukatili, basi waweze kuwa na uhuru wa kurudi nyumbani ama kutafuta mahali ambapo ni salama. Na kama alivyosema Irungu ni kuwa waweza kutupigia simu kwenye nambari 0716103301, 0716103301. Tupigie simu hapo kwenye studio na uweze kutupa maoni yako, na pia waweza kutumia ujumbe pale kwenye WhatsApp kupitia nambari hiyo hiyo ya simu, na tutaweza kusoma maoni yako. Na tuanze moja kwa moja na tuanze na mjadala wetu, na nianze na Bi Maliwaza. Ni vizuri kuwa wazazi waweze kuwa pia wanaangalia mahusiano ya watoto wao kuhakikisha kuwa hawajadhulumiwa.
Ni kweli ni jambo la mzazi kuzingatia, lakini Nancy, tuangalie kizazi kipi, si cha kileo, si kizazi cha usasa, kwa sababu wewe tayari unakuja nyumbani kwa mamako, unamwambia mama, pete ndio hii, nishaolewa na Abdalla.
Naam. Au kutuambia.
Au kueleza wazazi. Hata mzazi anashangaa, we umeolewa, umeolewa kivipi? Hata ukidhulumiwa, huyu mzazi ataenda kuzungumza kivipi?
Naam.
Hata atakuwa hana sura ya kuja kumtetea ule mtoto wa kike. Kwa hivyo watoto wa kike tuangalie, lawama zote huja kwa wazazi, lakini hebu tuangalie ni nini kinafanya haya maendeleo yakawa watoto wanadhulumiwa zaidi. Ni kwa hivyo kujioza wenyewe. Aya, saa nyingine unakuja unaambiwa usimfate mtu fulani, wewe unakuwa mbele ya mamako unamwambia, kwa sababu wewe unaona kwenye mitandao wengine wameolewa, na wewe unataka kuiga haraka haraka uolewe, na hujajua familia ya kule unakokwenda iko vipi, hujajua malezi ya huu mtoto wa kiume ni vipi.
Yeah. Naam.
Kuna wanaume wengine ni wazuri, lakini kwa sababu hujajua tabia zao na mila zao na mwenendo wao, kwa hivyo wewe yale utakaozungumza labda utakuwa unamtusi na wewe hujui, kwa sababu ni mwanaume tu umekutana naye na ukalazimisha wazazi wakuoze. Kwa hivyo mila zinachangia saa ingine. Kuna mwanaume hapendi kuambiwa kitu mbele za watu. Kuna wako hivyo.
Naam.
Kuna mwanaume ule saa ya kula hataki kelele ya watoto, anataka we na watoto ni wake, yani anataka mama huo umemstadi mume kama huyo.
Na watoto ni wake.
Unaona, ujue watoto wale mapema watulie.
Hapo sawa.
Baba yenyu akija mezani, watoto wamfanya nini?
Washalala.
Wametulia
Hata labda washalala.
ama wamelala. Lakini kwa sababu unaona huyu hakumsoma mume wake, hakuwa na hiyo wakati, alikimbilia ndoa. Unampata pia, utapata mume mwingine yeye hataki ufiche kitu, na kuna kitu wewe hutaki kumwambia kwa sababu usimuudhi, ambapo akijua bibi gani wewe ujielezi, usemi, kwa sababu hamkukaribiana kwa ukaribu, mkujua tabia. Kwa hivyo tukitaka kuwe bora, mzazi awe bora na mtoto awe bora, wasikize wazazi wao, hata kama wana malezi ya kisasa, hata kama kuna mitandao. Nancy, unajua mitandao naye kuna walimu na wazazi wengine ndani ya mitandao.
Naam.
Kwa hivyo wewe muulize mamako mfano bora. Mama, wewe umekaa na baba miaka hii yote mpaka ukanizaa ukanilea, na una huyu baba, munaishi vipi? Na saa ingine pia unatuambiaga leo baba yenyu hana pesa, toshekeni na hii. Je, mimi nikipata mume kama huyo nimlee vipi? Kwa sababu mwanaume ni vile utakavyomlea.
Lakini ukatili hiyo si hiyo itokani na vile mimi nimelelewa, kwa sababu kama mtu ni mtu ambaye anakuja kukunyanyasa wewe, hiyo ni tabia yake, si ati wewe kwa sababu ya tabia zako ndio imefanya huyu mtu akakuwa mtu katili. Si ni katili tu.
Nancy, hakuna tabia mtu.
Kwa mfano kama mtoto wako, msichana wako ameolewa na mtu fulani, alafu huyu mtu anampiga. Kwa hivyo utakuja kulaumu mtoto wako ati kwa sababu hakusoma tabia za huyu mtu ndio maana anampiga.
Unajua
Hapa kuna jambo. Angalia Nancy, unaweza olewa na bwana mlevi kabisa, mlevi asikii, na kwa sababu wewe ulilewa, una ile hikima ya kumlea na ulimpenda na ukaishi naye na akachukia pombe.
Ndio. Ni ukweli.
Na kwa hivyo pia kuna wapigaji wanaume wale wasikii.
Huoni hao ndio wanapaswa kufunzwa kutoka kwao, kuwa hawapaswi kupiga wake.
Ngoja nikwambie, unaweza funzwa kwenye usisikie kitu kwa sababu ya mitandao. Mitandao imeharibu watoto wetu kabisa. Mitandao imetunyang'anya watoto, wakafanywa ugaibuni, ndio baba ndio mama. Wanataka maisha yao tuyapeleke kizungu, na kizungu ni tofauti na sisi,
Lakini kizungu kinaingilia wapi mama? Kwa sababu dhuluma, wakati ambapo mwanaume anamdhulumu mwanamke, hizo ni tabia tu. Kwa mfano kupiga mtu ama kumnyanyasa mwanamke kifedha na nini, hizo sio tabia za ugaibuni, hizo ni tabia tu mbaya.
ni tabia zao. Wale wanakupenda kipesa na wale wamezoea kuoana wana pesa, manake wale huwa wamejipanga. Wewe hata tunakaa chini hivi, tunakaa tunazungumzia tutazaa watoto wangapi na tutakuwa na watoto wangapi, wanaanza kuwekeza. Kwa hivyo wakija kuzaa wale watoto mpaka wana makaunti zao, wana pesa zao, wana misimamo. Lakini sasa sisi tunataka tuwaige wale na hatujawasoma, ndio hiyo hujawajua wao wanaishi vipi.
Naam.
Sisi tunakimbilia wale, ndio walituletea ugomvi. Kitamaduni ya Kiafrika nini tulikuwa hatupigani, lakini wale wanajua ukimpenda ukimkataa atatoa pisto bastola na akuue.
Aha.
Sasa na sisi tumeiga mila zao, tukasahau mila zetu ni za kukaa chini kama hapa hivi ile tumekaa tunazungumza. Unampeana msichana wako ukijua anakwenda wapi, unampeana msichana wako ukijua Abdalla anapenda nini, hapendi nini, mzazi wake.
Naam.
Unajua nampeleka kwa mama ule hapendi wageni, unaijua mapema. Kila kitu unasoma kimapema. Kwa hivyo utamkinga mtoto wako kwa madhara kama hayo. Lakini kizazi cha sasa inataka maombi.
Lakini mama, unajua kuna watu ambao wanaolewa tu kwa njia nzuri, hata wana wazazi wao wanajuana, wanafanya harusi, kila mtu anakuja kwenye harusi, lakini bado kunakuwa tu na dhuluma kwa ile ndoa.
Kwa sababu kutokusikia. Na kizazi cha sasa tukienda, mwanaume hataki ambiwe na ameoa, hataki akanywe. Vita vitaanza, vitaanza na umjui. Lazima vita vitaanza. Wewe mtoto wa kike kwenyu ulilelewa, hujaona vita, hujapigiwa makelele, umekwenda kwako unapata Mr.
Naam.
Juma yuko hapa akwambia usilete ujinga huko kwenyu. He, umetukana familia, umemtukana wazazi wangu na wamenilea, kama si wao ungeniona, kama si wao ungenioa.
Naam.
Hapo ndio ugomvi uanza. But akiwa amelewa aambiwe ndoa ni kama shilingi, utakavyoitumia ndivyo itakutajirisha ama ikufanye uwe maskini.
Ni kweli.
Kwa hivyo sisi hatuangalii vile. Nikikwambia mimi silaumu hata watoto na wazazi, nalaumu madili ya leo ya hii dunia, sisi wenyewe.
Mambo ambayo tunajifunza sisi wenyewe kwenye mtandao. Acha nisikie.
Kuna wazazi pia wapendi uje umevaa mini, wewe umezoea kuvaa mini, ukikatazwa nirudishe kwetu, bwana na pesa yangu ile yote nilitoa, huyu ananiambia mambo yako, atakugonga. Hata we mwanamke ukiwa pale, ukienda uone una freedom, unavaa vile inatakana, unamlelea wazazi wake vizuri, unamlea yeye vizuri, akuletee food. Unapata hata wanawake wa sasa wengine wanapiga mabwana zao kwa sababu nidhamu hakuna, imeharibiwa na mitandao.
Aha. Sasa nikuje kwako Mchungaji Steve Juma. Ni vyema wazazi kujihusisha katika ndoa za ama mahusiano ya watoto wao katika tu ile hali ya kuwakinga kutokana na dhuluma.
yes. Kwanza ningeweza kupinga mambo mawili. Mzazi ni mzazi.
Baba yako ni baba yako, hata kama una 90 years
Ni kweli. Ni baba yako.
Bado ni baba yako.
na huko
Na wewe ni mtoto wake.
We ni wake.
wewe ni mtoto wake, wewe ni wake tu bado. So na pia kuna watoto ama kuna watoto tukutu tukutu, ama kuna watoto hawaelewi hisia
Tuk tuk.
Naam.
ama hawana ile kuchukua time yao kuelewa dunia mahali imefika.
But yeah, kweli.
So mimi ndaweza kuchangia mada yangu kwa ukamilifu sana. Hakuna mzazi kwanza anaweza taka mtoto wake avunje ndoa.
Ni kweli.
Hakuna mzazi anaweza taka mtoto wake apigwe.
Ni kweli.
Hakuna mzazi yote anaweza taka familia yake isambaratike. Lakini mtu anapotoka kwao akienda kuolewa hatamani kurudi kwao. Na mtu akioa hawezi tamani tena kuachwa.
Waachwa.
Shida inatoka wapi? Hapa katikati kuna kitu kinaitwa mazoea.
Yeah, huh.
Mazoea.
Mazuri.
Kuna msichana mwingine amezaliwa katika boma watu wako na pesa na wewe hujapata pesa. So huyo mtu atakuja na ile kiburi ya pesa ya kwao, na ndio maana mnapigwanga kofi. Hiyo kofi inamaanisha kutuliza nguvu, kuleta amani.
Aha.
Unaelewa?
But italetaje amani na ni kofi?
Ni kofi ya kukuonyesha hiyo pesa hapa haina kazi.
Pesa.
Na kama yeye familia yake ndio inawasaidia nyinyi kuishi hayo maisha.
Haina shida kunisaidia, haimaanishi utakuja kunikalia. Mimi haimaanishi ati ukinipa pesa wewe ni saidi yangu. Hapana, mimi ndio kichwa. Na hata kwa Biblia mimi ndio kichwa, wewe ndio shingo.
Naam.
So wamama, shida mingi kwanza ni nyinyi wamama. Wamama ndio mnachangia sana wanaume kuteseka, nyinyi ndio mnachangia ndoa kufunjika, nyinyi ndio mnachangia hizi vitu mingi kutokea na dhuluma.
Na dhuluma. Sisi sasa wanawake ndio wanachangia wao kudhulumiwa.
Wamama ndio wanaleta dhuluma, ndio wao ndio wa kwanza. Sababu wamama walikuja wakajua sheria inawapenda, sheria inawalinda.
Naam.
Anakuambia piga, piga ujionee, piga ama namna gani mchomba, piga utajionea, piga.
Kweli?
Na mwanaume anachoka, anafanyaje? Anapiga. Anaenda kwa mitandao. Wewe umeshaona mwanaume akiexpose mambo yako kwa mitandao? Ati wewe sisi nimefanyiwa. Ni wamama wanapelekanga. So wamama ndio wanachangia hizi vitu kwa mbaya. Wamama wangekuwa mzee.
Si wamama mtandao.
Ni wamama. Wewe ndio umeandika.
Mtandao.
Wewe ndio umepeleka. Wamama wangekuwa wanaweza chukua hatua ya kubalance mambo yao. Mbona mama yako amekaa kwa ndoa 40 years, 70 years? Mbona wewe unashinda kukaa kwa ndoa?
Waliambiwa wakasikia.
Walisikia. Lakini watu wa leo ameolewa na simu, ameolewa na marafiki, ameolewa na mabeste, ameolewa na bwana chuma, vile huyu mzee alisema, si kwa chuma huko.
Lakini dhuluma sidhani kama wakati ambapo kwa mfano unampiga mwanamke haimaanishi ati unampiga tu kwa sababu labda wewe umekasirika. Lakini kumbuka una haki ya kumpiga. Hata kama unasema wanawake ndio wanachochea hiyo dhuluma, lakini hauna haki ya kumdhulumu.
Unajua tofautisha Nanzi kukupiga. Unajua kuna ile smoothness, ile kakofi tu kakale kafuraha, kakufurahisha mapenzi.
Sisi leo tunazungumzia tu dhuluma ile mbaya, ile ambayo hairuhusiwi hata kisheria.
Dhulma mbaya. Airu.
Lakini ukweli wa mambo, nyinyi ndio wabaya. Wamama ni wabaya. God forbid. Mimi zile kesi nimesipatapata. Wamama ndio wabaya. Kwa nini?
Ai, hapana, mama si wabaya.
Wamama ndio wanaanzanga kisirani. Na kama kuna watu wanajua kupenda ni mababa.
Naam.
Wababa wanajua kupenda. Wanajua kupenda wamama. Si alikutoa kwenu. Sasa wewe umefika unaanza vituko za dhuluma. Na ndio maana unaita
Inaleta shida. Lakini ukiangalia asilimia kubwa ya visa vya dhuluma huwa ni mwanaume tu ndiye amedhulumu mwanamke.
Ikifika upande wa sheria wanaume tunaonewa.
Kwa nini? Sababu asilimia kubwa ya
Ikifika upande wa sheria, okay, nikuulize, juzi hapa Jogoo Road, kuna msichana amepiga chapa mwingine makofi, sisi ndio tulimuokoa. Sisi ndio tulimuokoa. Huyo mwanaume hakutangaza. Na mambo ya nyumba yako, mbona wewe ulete mama mkwe hapo ndani?
Si lazima, si ndio hapo sasa wazazi wanaingilia kuja kujua.
Wewe kama hujafika kuolewa, wacha kwenda kusumbua. Kwa sababu wewe umeamua kuolewa, umeolewa na wanyonyi. Kama huyu bila nilinyang'anywa, huyu bebu wangu nilinyang'anywa na mtu wa pesa na amekaa hapa.
Aha. Naam.
Lakini si kulete vita. Niliheshimu.
Ukajua ni pesa.
Ni pesa.
Na moja tusikie Abdalla mambo. Ni vizuri wazazi kuweza kujiingiza katika mahusiano ama katika ndoa kuhakikisha kuwa watoto wao hawajadhulumiwa, ama wakati ambapo wanadhulumiwa wazazi waweze kuingilia kati, kama juzi tulivyomwona aliyekuwa gavana wa Nairobi Sonko, wakati alifika katika boma ya mtoto wake na kumuokoa na akamtoa pale.
Naam. Mimi naomba nikwambie jambo moja. Kizazi hichi hakuna ndoa.
Ni kweli.
Ndoa ilishaisha.
Hakuna, si wewe uko kwa ndoa?
Mimi niko kwa ndoa. Mimi sio kizazi cha 2000.
Kizazi cha leo.
Wewe ni 1% ya watu.
Waona? Nikikwambia ndoa imeisha, ni ndoa iko na utaratibu wake, na ndoa vile vile iko na maadili.
Naam. Naam.
Ndoa lazima liwe liwalo, mtoto wa kike ama mtoto wa kiume wakati wanakuja pamoja, inapaswa wajue ya kwamba kitu inaitwa ndoa imetoka wapi na ndoa ni nini.
Naam. Aha.
Wakishaelewa maana ya ndoa, kabla hajaolewa ama kuoa, anaangalia kwa nyumba, mamangu na babangu wanaishi vipi.
Naam.
Na katika hiyo harakati hiyo ni somo huru. Anaona baba anampenda mama, kwa hiyo kama ni mtoto wa kiume najua kwamba inafaa nimshughulikie mamangu, nimshughulikie mke wangu jinsi babangu alikuwa akifanya.
Naam. Naam.
Kama mtoto wa kike anafaa aone kwamba mamangu alikuwa anamtii babangu, kwa hiyo inafaa mimi vile vile nikiolewa nimtii mume wangu, inshallah Mungu akinipa. Na ujue ya kwamba kama kuna kitu shetani anapiga vita ni ndoa, kwa sababu ndoa imedhalalishwa na Mwenyezi Mungu, na chochote kile Mungu ameweka shetani lazima apinge.
Kweli.
Kwa sasa maana shetani ni mpingamizi. Sasa wakati mtu amejua hivyo na kaingia katika akili ya kidini na elimu ya kidini katika ndoa, itakuwa ni rahisi kupigana vita, manake hizo zote zinaletwa na shetani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa wewe ni mtoto wa kiume,
Naam.
jambo la kwanza huna hela, ujue tu vizuri umeoa mke ambaye ana hela, ama kwao kuna hela nyingi.
Aha. Ama kwao kuna hela nyingi tu. Aha.
Hiyo katika taarifa ya kamili watu watakuwa wanasema kwamba umeoa, lakini umeolewa.
Umeolewa.
Kweli.
Habari kamili umeolewa.
Kweli.
Sasa wewe weka kwa akili yako, hata ukipigiwa simu, simama mahali upo, baba simama. Keti mahali uko, baba keti tu.
Unyenyekee, unyenyekee.
Unyenyekee. Nancy anapenda
Nyenyekea kabisa. Wajua kwa nini? Mwanaume, nguvu ya mwanaume ni pesa, nguvu ya maji ni mawe.
anyenyekee.
Sasa wewe kama una hela umeolewa. Kwa hiyo ufai kuleta vurugu, mimi ndio kichwa cha hichi nyumba. Kichwa kivipi mtoto wa watu? Wewe si kichwa, wewe kichwa mfano. Unaona? Sasa tumia akili. Nyenyekea kwa muda. Vile mimi useme kwamba iba pesa si makosa.
Ah.
Si makosa.
Rudia tena mjomba.
Uibe tena.
Walisema watakucharaza ukimtembelea wa mama.
Iba pesa. Iba pesa za mkeo. Tumia kwa njia inayofaa. Wakati umenyenyekea unamuuliza mama, leo unataka nikuoshe maji ya moto ama maji baridi, ama unataka nikuoshe miguu, ama unataka nikulishe, atakwambia hapo, atajua kwamba unampenda na yeye unampenda.
Ehe.
Wakati unaiba hizo pesa zake, fanya nayo biashara. Unaona,
Za Nancy, hebu iba.
Aha.
ukishafanya nayo biashara, ule umesimamia kuja mwambie kwamba unaona hii ni mali yangu, hii ni mali yangu. Sasa mwanamke atasema kumbe niliolewa na mtu hakuna akili. Lakini wewe kama wewe baba mkwe anakuletea gari ndio hii, baba mkwe anakununulia nyumba, baba mkwe anakufanyia kila kitu, alafu wewe unapiga binti yake.
Nyumba. Unapiga
Mtoto wa tajiri ni tajiri, kwa hiyo unapiga yule tajiri.
Ah.
Wewe unaleta shida tabaa kwa hii nyumba, wewe utabeba mzima mzima, utakiona.
Lakini pasta amesema yeye hawezi nyenyekea hata kama mnamnunulia gari na nyumba.
Mimi hata ukanipatia gari.
Pasta hawezi nyenyekea kwa sababu wako sawa. Unaona? Mimi nazungumzia wale ambao
Ni kweli.
Ule ambaye hana kitu.
hawako sawa. Ana kitu yeye amechukuliwa kwa sababu yeye ni mtu mraba minne, yeye ni pointi. Hiyo ndio imekuchukua uwekwe pale. Pale mwewekwa mwanaume tu, hujawekwa mwanaume akili, hujawekwa mwanaume kichwa, vile wanavyosema kwamba mwanaume ni kichwa.
Naam.
La, kuna wanaume wengi marafiki zangu najua waliolewa na wanawake wenye kufanya biashara kubwa kubwa, wengine walikuwa utingo, akachukuliwa katika hiyo harakati kwa kazi.
Pesa mingi.
Wewe ni utingo, kumbe unabeba tajiri na ujui. Na katika hali yako nzuri hiyo, huyu anakuchukua anasema kwamba basi tuishi na kuishi basi na mimi nitakufanya hivi, njia moja mbili tatu, yeye amefungua biashara zake, mambo inaendelea hivyo, tununue nyumba pale. Hauwezi ukacontrol mtu ambaye ana pesa kukushinda. Hiyo ni kitu kae ukae ukijua.
Aha. Asante. Umesikia pasta? Wacha kwanza tumchukue Patrick kutoka Kakamega.
Ai?
Patrick, karibu kutoka Kakamega. Maoni yako ni yapi kwenye mada yetu ya leo?
Patrick amepotea. Patrick, tunatumai kuwa utaweza kutupigia simu tena. Mtazamaji, kumbuka waweza kutupigia simu kwenye nambari 0716 103301, 0716 103301. Na leo tunazungumzia ukatili ama kunyanyaswa pale kwenye mahusiano, na tunaangazia suala la wazazi kuweza kujihusisha ili kuweza kuwaokoa watoto wao ama kuhakikisha tu watoto wao hawajadhulumiwa kwenye mahusiano ama pale kwenye ndoa. Na pia waweza kutumia ujumbe kwenye namba hiyo yetu ya simu na tutaweza kuisoma ujumbe wako kwenye WhatsApp. Nikuje kwako Bi Maliwaza. Alikuwa amesema Pasta kuwa mwanaume wakati ambapo anasaidiwa kwenye ndoa hapaswi kunyenyekea hata kama anasaidiwa pale kwenye ndoa. Lakini sasa swali langu ni upasi kunyenyekea mpaka unadhulumu ule.
Unajua ni pale vile nimekuambia Nancy, kama ndoa imeanzia kwa nyumba yenyu ya wazazi wawili, hawe na pesa asiwe na pesa, hata kunyanyasa. Manake wewe ukiletwa
Kidogo mama, naambiwa tuko na Okumu kutoka Mombasa. Kama unatupata, karibu kwenye mduara.
Yes.
Okumu,
Hello? Yes.
karibu kwenye mduara. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hii mada yetu?
Maoni yangu
Naam.
nataka kuongea kuhusu mahali pasta amesema.
Aha.
Pasta Juma namuona vizuri sana.
Naam.
Kuolewa si pesa.
Aha.
Kuolewa ni mapenzi ya mtu, vile bwana na bibi wanapendana.
Yes.
Ni mada yangu kubwa iko hivi. Ujue hata sisi wenyewe huwa tunasema nimeoa, lakini upande mwanamke si malaya kushinda mwanaume. Nimesikia pasta akisema kitu pale. Ule mtu tunaonanga malaya sana na haribu nyumba ni mwanaume. Mwanaume akiwa na pesa hawezi kusikia mwanamke, anaona anaweka pesa mbele. Na kama mtu ambaye wanaelewana wanaweza kuleta kitu iwe pamoja, ni mwanamume inatakikana mwenyewe ajue vile anaweza kutunza nyumba yake.
Naam.
Kuwa kichwa cha nyumba si kusema ati bibi amekosa mahali pa kwenda. Inaweza kuwa kichwa ya nyumba huko tu. Ujue sisi wanaume tunapenda kujipendekeza. Wataka ujipendekeze, upikiwe, ukuje, utaki kwenda kazi, wataka mwanamke kama ana kazi aende, wewe ubaki kuosha nyumba. Unaona hiyo kitu? Ama kufua nguo. Mwanaume hutaki kufanya kazi ngumu, alafu bibi akisema unasema wewe ni kitu, utakuwa kichwa ya nyumba vipi? Sasa inatakikana pale tena mata nzuri inatakikana iwe ya wazee. Mtoto mdogo akiongea kuhusu kuolewa, anajua maana ya kuolewa ni nini? Haya, mtu kama wasichana hawa hawajaolewa, mimi vile naona. Kwa sababu gani? Vijana leo ana huyu, kuna ule kama wamama hata wanajikasa sana hao. Kuna mama wa nywele, kuna mama wa leso, na kuna mama wa kulipa kama mtu anaenda sherehe. Unaona? Sasa tuseme hapo lazima kiini hawa wamama hawa wazee ndio hawataki kuelekeza watoto wao kwa ndoa. Na tena mama kama hawa mama wazee ndio wanaharibu nyumba ya watoto wao. Kama utoi kitu, ndugu yangu, wewe ni mwanaume nguo. Unaona? Sasa inatakikana ya kwamba watu wazee wale wako umri, mtu aite mtoto wake amkalishe, nimekaa na mama yako hivi na tumefanya hivi tukafika hivi, hata ukiona tumenunua hapa kang'ombe ama tumenunua hii shamba, tulianza hivi tukatoka hapa tukaenda hapo. Unajua mada kama hii hakuna mada ile iko ni mimi, si niko kazi, bwanangu ana baiskeli, bwanangu ana pikipiki, bwanangu ana gari, huyo ni bwana gari. Kwani utaolewa leo na ufanye kazi na ununue hiyo pikipiki? Sasa kitu inachangia maisha yenyewe ndio hiyo. Unaona, unaweza kuingia kwa nyumba ukiangalia budget ya nyumba vile ulikuwa unafikiria iko chini, umepata mshahara umeisha, hujalipa nyumba ya wenyewe. Inatakikana vitu vikuje level. Mwanamke akishaelewa bwanangu anapata 2,000 kwa mwezi, naye ajue nywele apunguze.
Upande wa nyama apunguze mwenyewe, afanye budget inaeleweka. Ni mwanaume akitaka kuishi na bibi vizuri, au anapatia bibi pesa ya budget.
Asante. Asante sana, asante sana Okumu, asante sana. Okumu ameweza kusema kuwa wazazi kwanza, wazazi wakuwe mfano mwema kwa watoto wao. Na pia amesema kuwa wanaume wanapaswa kuhakikisha kuwa wakisema wao ni vichwa, wanapaswa kuongoza kama vichwa, kwa sababu sio wanawake ndio wanaleta dhuluma.
Kweli. Kujumuika,
Amesema hivyo.
Hapana.
Na pia umesahau kitu moja, vile amesema hapo hukumu, akasema wamama wazee wa kitambo warekebishe watoto wao.
Kuna kitu kumu.
Na lakini akisema watoto ni watoto wote wa kiume na kike.
Amekuja kwa
Nancy, kuna kitu amesema kwamba wamama wazee. Unajua mtu akishakuwa kuna umri fulani mzazi akifika ile nguvu isha. Unaona hii nguvu tuko nayo inafika umri fulani. Mimi hata nikiwa, ndio maana yake unasikia watu wanapaswa kukua na watoto wake hata ambapo ana ujana ule, amalize kulea mapema.
Naam. Naam.
Hata mimi mwenyewe kuna mahali nikifika siwezi kumkosoa mtoto, siwezi nikamkizana na mtoto nini.
kukimbizana.
Mzee, maana unaona watoto ambao ni wazaliwa wa mwisho, kidogo ukiangalia vile wanavyojipendekeza ni kwa vile kujipenda, ni kwa vile walikuwa wamelelewa na mama, manake walikuwa wanazaa watoto, wanajifungua watoto wengi. Unaona sasa mtoto akiwa namba 7, 9, 10 anapata mama shazeeka, hawezi.
Naam.
So mama mzee hawezi hapo, naye mimi nitatetea kina mama.
Wazazi hawawezi kuwa, lakini hata mzazi akuwe mzee kiasi gani, si lazima anaweza tu kumpea mawaidha.
Kwa maneno tu ile ukali hawezi toa. Sijui kama nipata
Na watoto wa sasa si wa
Naam.
hawa na maneno.
kuambiwa na maneno, yataka uwe ngangari. Akileta unasimama.
Wacha niulize Nancy kitu kimoja.
Naambia boss, hapa ni kwangu,
Nancy, juzi
Naam.
ndakunyorosha ya.
tumwangalia kwa TV. Watoto walishikwa badala ya kwenda wazazi wanalipia hela waende karo ya shule waende wasome, na hao wanaenda kusherekea hadi
Aha. Sherehe.
Kusherekea.
mmoja wao akafa. Juzi tu mwingine pia akafa katika ajali ya barabarani baada ya kulewa.
Naam.
Watoto ambao wanabugia pombe siku hizi sana ni watoto wa kike, na hawa ndio nafaa pombe walikuwa wanakunywa kuanzia zamani, nimekubali, lakini wale wa zamani walikuwa wanakunywa na adabu wakati ameolewa
Na pia ilikuwa nadhani pia ilikuwa inakunywa na watu wa umri fulani.
wa umri fulani.
Siku hizi watoto wa shule ya upili.
Lakini sasa hadi wanalala kwa baa, alafu unaniambia kwamba huyo anataka kuolewa, ataolewa na nani?
Ni hii teknoloji imekuja hii.
Hata ng'ombe mwenyewe inamwangalia hivi inasema kwamba wewe ni mjinga, na ng'ombe ni mnyama.
Na hata
Sasa unapata shida.
Sasa kama huyu akiwa na bwana mtaambia na nini?
Kwa sababu tayari pombe pia huwa inachangia dhulma.
Mtaambia nani? Pakubwa.
Tayari yeye amekubali dunia imtawale.
Pombe si mbaya. Pombe si mbaya. Pombe si mbaya.
Unajua Nancy,
Kweli.
Pombe si mbaya.
Wacha mama amalize kwanza hoja yake.
umeniuliza swali zuri sana pale mwanzo, ukasema je, akiolewa na mume mwenye pesa mama mtetee.
Naam.
Sasa zamani kulikuwa hivi Nancy,
Anapaswa ule mwanaume anapaswa kunyenyekea.
anafaa kwa sababu atasaidiwa na wazazi wake. Kama umekuja nyumbani kama hivi tumekaa, mimi nishachunguza pasta ana gari, mzazi mwanaume ashaangalia huu pasta mwenendo wake ni aje, naye mama ashaangalia mwenendo wa mama wa kule mtoto wake yuenda yuatakaje.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakati wakikaa kwa kikao hivi ashamjua pasta yuko hivi, Nancy yuko hivi. Kwa hivyo ataanza kumtetea mtoto wake mapema.
Naam. Aha.
Kijana akija akimwambia tunataka mtoto wako, la kwanza utamuuliza, sijakataa mtoto wangu, lakini mtoto wangu nimemlea kimaskini.
Naam. Naam.
Wacha tutumie lugha ya kimaskini ndio tueleweke. Nimemlea kimaskini, yeye hajui mambo, kuna siagi nini. Ikija kwake ni sawa, ikikosa kwake ni sawa.
Aha.
Mtoto wangu huyu nimemlea kwa sababu ya nguvu zangu na mume wangu, tumeuza vitu vingi, ndio wewe ukamuona ni mrembo, kwa sababu tumemtunza mpaka ukamtamani ukamleta hapa.
Naam.
Je, utamuweza? Kwa sababu yeye hajazoea pesa.
Naam.
Je, utawezana naye? Unaona pale tayari amekuwekea mpaka babako, ndio huyu asione pesa ina thamani kuliko mtoto.
Kuliko mtoto wake.
Ehe. Kwa sababu siku mbili mkioana, bwana akiwa hana pesa, ukiingia ataanza kuambia kwanza, kama si mimi nilikusaidia ngakuoa wewe, ungeozea huko kwenyu, kwa sababu ana jinaki, ana pesa.
Hata Okumu amesema wanaume wakikuwa na pesa mingi wana kiburi.
Ehe, hapo pia nimesoma kitu, na ndivyo hivyo sisi
Lakini tumedanganyiwa.
Mtoto ndio unaona hapo mzazi anakutetea mapema mapema.
Naam.
Tena wazazi wa zamani ulikuwa ukija, kama wewe una pesa unaulizwa una chakula ya mke kula na kumwaga. Yani sasa ile kumwaga kuambia ati ni chakula wa mwaga, yani una pesa za zile mtoto atatumia zibaki.
Inabaki.
Alafu pia wamama wa zamani wakikaa pale, anamwangalia mtoto wake, anamwambia mme wake, huyu ni mtu hajakumbana na maisha ya pesa.
Naam.
Kwa hivyo ndiye atulie, usiniletee hapa kesi za kuwa binti yako atulii ndani ya nyumba, sijui ameenda kwa jirani, sijui ameenda kwa hivi. Kila wakati unapompa pesa yake ya matumizi, mzidishie, ndio roho yake itosheke, asimwone ule leo ana lipstick ye hana, itabidi atoke akatafute ile lipstick.
Naam.
Kwa hivyo ndio unaambiwa wazazi hapo ndio utetea, lakini kizazi cha sasa utawatetea wakiwa wapi?
Naam, na mtazamaji,
Nancy ataka farasi.
basi mimi kama nataka farasi haimaanisha tukuje unidhulumu kwa sababu ulinipatia farasi.
Si ndio? Ndio mamako akikupeana anasema Nancy wangu kwanza apenda farasi, ukimnunulia atatulia.
Atasema wangu anapenda farasi. Tumpate Mohamed kabla hajapotea. Mohamed kutoka Kilifi, karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Halo, habari gani?
Nzuri.
Nzuri
Shukuru.
Salama sana.
Naam.
Karibu.
Mimi katika maoni yangu
Aha.
ni kwamba hawa wazazi wale wanapenda sana watoto wao, na kule kuwapenda sio kwamba wanawapenda kwamba ni mapenzi ya kisawasawa, ni mapenzi ambayo ni ya kuwatendekeza. Wametelekezwa mpaka wamekuwa hawajielewi, hawana maadili, hawana miongozo. Sasa leo hii utakuja kuta wazazi wetu ama watu wazima wetu huko nyuma walikuwa wakioa, lakini mambo haya hakuna.
Naam.
hayakuwa
Lakini leo hii watoto wanakuwa kama wanyama, wanapatana huko michoroni, wapi wapi, wanafanya asiyofaa asiyowahusu. Wakija wakioana inakuwa ni matatizo. Maanake ni msingi umejengwa vibaya, umejengwa kwenye michanga. Hata kama ungejengwa kwenye mawe kwa msingi mzuri, lakini watoto tumewapenda, tumewatendekeza.
Mohamed ni kama amepotea.
Amesema kweli, amesema ukweli, mzuri sana.
alikuwa na mwelekeo mzuri sana.
Alikuwa anazungumzia hoja ya watu kuoana huko kando.
Vile vile
Lakini sijui nahisi vipi kulingana na hiyo swali, kwa sababu hata kama umenioa huko kando na hujapatana na wazazi wangu, haimaanishi kuwa unapaswa kunidhulumu. Ati kwa sababu haujui wazazi wangu.
wewe hauna security. Wewe huna security. Security ni wazazi wako Nancy, ambao watakutetea, ambao hata leo ukinipiga kofi atakuja ndani ya nyumba kuze, kwa nini ulimpiga mtoto wangu?
Na kwa mfano kwa wale watoto ambao hawana wazazi.
Aha.
Wale watoto hawana wazazi, lazima ukikosa baba na mama, kuna shangazi, kuna mjomba, kuna nyanya, kuna babu.
Walitoka mbinguni. Yes.
Kwanza harusi za sasa ndio wamama na baba wanasimamia.
Naam.
Harusi za zamani mjomba na shangazi. Na ukikosa mjomba yuko tayari, hata bakora zile ndio ilikuwa fimbo yao, atakucharaza kwa sababu wamekuweka chini, wakakwambia Nancy anapenda hii, Nancy mtoto wetu apendi kelele, Nancy mtoto wetu apendi kitu kufanya kabla mjakaa chini.
Naam. Hapendi kuosha nguo.
Pia atamwambia Nancy, mimi upiga kelele hapa afanyi na akafanya na akafanya. Kwa hivyo sisi nakupa kama mkono wa tatu utusaidie kumbembeleza, kumpenda, juu ukiolewa mwendi vita, mnakwenda kupendana.
Naam. Mnapaswa kupendana.
Ehe, ni mapenzi. Muoneshe mapenzi zaidi mpaka ukimtuma akubali.
Naam.
Ukimfanyia, waona pale wazazi wamekuwekea msingi. Lakini wewe tu ukitoka huko, kwa mfano hata ubebe mimba, sasa warudi kwenu una mimba, waja unasema
Unajua
Kidogo kidogo kwanza tumsikie Patrick. Patrick kutoka Kakamega amerejea. Karibu kwenye mduara. Patrick,
Hello.
kama unatupata, karibu kwenye mduara. Mchango wako ni upi? Na
Hello.
tunaomba upunguze sauti ya TV yako.
Hello, hello, hello.
Tunakupata Patrick, lakini tunaomba upunguze sauti ya TV yako.
Nimepunguza. Hello, habari studio.
Aya, tupe maoni.
Nzuri.
Nzuri sana.
Twashukuru, alhamdulillah.
Twashukuru.
Ya, ninataka kuchangia katika hii mjadala nilikuwa nayo leo, ni nzuri.
Naam, karibu.
Napenda kusikiza kipindi chenu kwa sababu iko na mafunzo fulani katika ndoa.
Naam.
Na nikizungumzia hili jambo naona kwamba ndoa inahusisha familia mbili kubwa, familia mbili kubwa, sio ati msichana na kijana. Na jambo la manyanyasi katika ndoa halihusishi mwanaume peke yake. Kuna pia mwanamke ambaye anaweza kuwa analeta manyanyasi pia kwa ndoa.
Naam.
So kulingana na vile iko, ilikuwa vizuri kutoka zamani, kama usijui nani anatoka huko sehemu za kwetu hapo studio, lakini kwetu ilikuwa ya kwamba tulikuwa na mashosho.
Naam.
Shosho ndio walikuwa wanakaa na wasichana kitambo, kuwafunza mambo ya ndoa, kuwafunza vile wanaweza kulinda bwana. Na pia wanaume, kwa upande wa wanaume tulikuwa vijana walikuwa wanakaa na kukaa yao babu. Babu naye pia alikuwa anachangia sana katika maneno ya ndoa. Ulikuwa unakuta wanafunzwa vijana wanafunzwa vile wanaweza kaa kwa boma, vile wanaweza kaa na wabibi. Lakini kwa sasa hivi kidogo naona hiyo ni kama ilipotea kidogo, kwa sababu saa hizi unakuta shosho ni kama Nancy hapo hivyo kwa studio. Sorry kwa kuita shosho, lakini wewe sio shosho, but unakuta na shosho ni yule mdogo kabisa, mtu miaka 35 ameshakuwa shosho. Sasa mafunzo ambayo atatupatia hawa watoto hakuna. Unakuta kwamba vijana ni wale tu wanatembea huko nje. Hakuna mtu ambaye hata ukirudi kwa boma, hakuna mtu anataka kuwaweka pamoja, awaambia kwamba hivi ndio inatakana mkae kwa siku zijazo katika ndoa zenu.
Naam.
Naona hiyo mambo ni kama ilipotea kidogo, lakini kwa kuguzia tu ni kwamba wakati manyanyaso imepatikana kwenye ndoa inatakana uchunguzi mzuri.
Naam.
Tukisema sasa tukuja pale wakati tu makosa imetokea na hao watu hawakupata mafunzo yoyote kutoka kwa pande zote mbili, utakuta ni kama tumeenda sasa kuvamia, ni kama kuenda kusema hey, wewe umefanya aje mtoto wangu? Ni kama kisa kingine niliona huko Meru, huko kuna mama, kuna mwanamke alikuwa amefika bibi na amepiga bwanake. Sasa wamama wamefanyana, wanaenda sasa wanatafuta huyo mwanamke, anasema hey, wewe umefanyaje kijana wetu, umempiga kwa nini? Unaona, so hiyo inakuwa ni kama kuenda kuvamia, na bali ya kwamba hakukuwa na maelezo kamili kujua makosa ilitokea wapi. Wakati manyanyaso imepatikana kwenye ndoa, tujue pia makosa ilitokea wapi. Labda hata kama ni huyu mwanamke amepigwa, labda pia alikuwa na makosa yake. Unaona, kuna wanawake ambao wameshawaweka wanaume wakawa wazuri katika ndoa. Mwanamke alipata mwanaume akiwa na tabia mbaya, kukunywa zaidi kuliko kiasi.
Naam.
Ni mtu anakuja kwa nyumba ajali, ni masaa mangapi anafaa ingie kwa nyumba. Lakini kuna wale wanawake ambao walikuwa wamepewa mafunzo na wazazi wao, na unakuta ya kwamba mwanaume akikuja kwa nyumba, hata kama ni mlevi, ana vile atangoja mlevi kishaimishia, anaanza kumweleza vitu fulani fulani, mpaka unakuta hata mwanaume ameridhika. Kuna mwanamume ambaye ameoa mwanamke akiwa na tabia mbaya, mtu ambaye hajui hata kujitunza, mtu ambaye hajui hata usafi, mtu ambaye hajui hata kufanya nini, lakini anakaa na yeye kwa utaratibu, anamweleza mambo polepole mpaka inakuwa salama. Lakini hapo ukipata kwamba sasa kuna mtu mmoja anatumia nguvu kwa mwingine, itakuwa ni kama haiwezekani. So sisi wazazi kama tunataka kuingilia pale, tusiende pale kuenda kuokoa, tunaenda kuokoa msichana wangu ama naenda kuokoa kijana yangu. Sisi wote tuende pale tukipata kwamba makosa imetokea pale, so wacha tuende tuokoe ndoa, tusiende kuokoa mtu. Hiyo ndio ilikuwa maoni yangu ya leo.
Asante sana Patrick. Kuna vitu mbili ambavyo Patrick amesema. Kwanza amesema siku hizi hakuna wazee ambao wanasaidia watoto. Amesema siku hizi unapata shosho hata anatoshana na mimi. Sasa hata yeye pia labda hajui hata yeye ama hata ndoa pia, hata labda hata ana ndoa.
Haja kupitia ya.
Sababu siku hizi pia kuna watu wengi ambao ni single parents, so kwa hivyo hajui vile hata ya kuishi labda na mme
Yeah.
Ndio maana nilisema kuna ndoa siku hizi.
ama mke.
Hapana mjomba.
Ndio, amna kweli, ndio
Unajua, ngoja kidogo.
Nadhani pia hiyo
Unajua Nancy,
inachangia Nancy.
inachangia.
kuna shida hapa kidogo.
Kuna point hapa mama alisema, na nitakuja kwa point ya mama, nikuja kwa point ya mjomba na nikuje kwako.
Naam.
Mama alisema hapa vizuri sana. Msichana wakati umefika wa kupooza, angalia bwana yako vile anataka na umsome tabia, mtakaa wenye
Na wewe mbwana pia usome huyo msichana tabia.
nasi. Hapa wewe alisema hakuna ndoa siku hizi. Kuna mtazamaji amesema wanawake wanapaswa kutunza ndoa yao, lakini sijaona mtu hapa ametetea mwanaume, na sisi 100% tunateseka
Wakati ambapo wanasema kuwa mwanamke anapaswa kutunza ndoa, ndoa ni ya watu wawili.
wawili,
Kwa hivyo huwezi
Wawili
lakini wale watu wanateswa sana katika ndoa sana.
sema ati ni kazi ya mwanamke kutunza.
Vile nimefanya research yangu usiku na mchana, wale watu kabisa wanachangia uzito vitu mingi kuharibika kwa jamii ni wamama, sababu mama ana nguvu ya kutengeneza boma hata kama ni mlemavu. Hakuna mama kijana na mama mzee, mama ni mama, mama ni mama.
Lakini pasta, ndio uko sawa.
Aya, turudi sasa kwa ile hoja ya hakuna watu wa kuwasaidia.
Turudi kwanza kwa huyu ametoka Patrick.
Naam.
Amekuja, nimesoma kitu kwa sababu umeona kwa nini watu ndoa hakuna sasa. Vile Abdalla alisema, leo hii mtoto wa kike anatoka anakwenda, anabeba mimba, unarudi kwenu.
Lakini najua
Akirudi pasa, kumbuka hawa wazazi hawajui ile familia, hawajui huu mwanaume anarudi kwa hasira.
Sasa
Ngoja, kwa hasira ya wazazi ule. Nimesoma kitu kutoka kwa huyo mwenye kunini Patrick.
Patrick.
Fikiria saa hii tutaanzaje ndio tumuokoe huyu, tutakaa tulee huyu mtoto wetu badi juu mtaanzia wapi kwenda kutafuta kule alikokwenda huyu mtoto wa kike? Tukimlea azalie nyumbani, sisi tumebeba mpaka majukumu ya huyu mtoto. Yeye niambie, huyu mtoto wake atamfundisha we bora vipi kwa kuolewa na kwa harusi?
Aya. Wacha tumchukue na Nicholas, kama unatupata, ako tu hapa Nairobi.
Hamna,
Nicholas, karibu kwenye mduara, utupe maoni yako kuhusiana na hii mada yetu.
Nashukuru, nashukuru.
Karibu.
Habari ya studio.
sio mbaya.
Nzuri sana Nicholas.
Yeah, nafurahi kuwaona na kuwasikiza. Yeah, so kuna nimefurahi mjadala na changia kidogo, lakini mi nitaguzia kidogo na nakubaliana na Juma kidogo, sababu najua nafikiria labda katika mila za Kiafrika
Naam. Aha. Naam.
mke ndio hujenga boma, mume ni kupatiana tu mwelekeo, sababu katika boma utapata kuwa mara mingi mama ndio hukaa kwa boma na mara mingi mama ndio hukaa na watoto. Alafu pia mambo ya ndoa ya kuamua kuoleka ni roho ya mtu. Ufai kwa sababu leo unaweza amua kuoleka sababu fulani ameoleka ama rafiki yako ameoleka, so uko na hiyo pressure, so unaingia katika ile ndoa si eti sababu ya roho yako, lakini sababu ya msukumo, sababu fulani amefanya na mimi pia nafaa kufanya.
Naam.
Unaona muda unaenda unakuacha, so ndio sababu unapata mambo ikitokea unashindwa hata kutatua, sababu hukuoleka sababu ya roho yako, ulioleka sababu ya mtu fulani.
Naam.
Ya alafu pia jambo lingine pia ni kuwa ndio siku hizi hakuna maadili kabisa, hakuna maadili mema, watu mambo wasichana wameharibika, hata vijana pia wameharibika, wavulana pia wameharibika.
Naam.
Ya so siku hizi mtu unaoleka sababu siku hizi actually nowadays watu wengi, wasichana wengi hawaoleki sababu they love that man, wanaoleka sababu they love what you have, not because of you. Wakati hizo vitu zina vanish, pia hiyo ndoa na unapata hiyo ndoa pia imevanish, inapotea.
Ni ukweli.
Ndio sababu. Lakini mambo ya vita, unapiga mume, as a man you are not supposed to beat a woman. Ufai kupiga mke kabisa. Kama ukifikia mahali muone kwa kweli haiwezi songa mbele na mwezi elewana, ni vizuri mtafute ushauri, na huo ushauri pia mkaona huwezi pelekana, hamwezi elewana kwa huo ushauri, ni vizuri kila mtu aende njia yake, ukajaribu mambo mahali pengine.
Naam. Naam.
Sababu leo utapiga mtu umuumize, ule mtu akiwa hospitali, wewe utakuwa kwenye polisi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pengine mtu akikufa, wewe utakuwa uko gerezani.
Jela.
So hakuna maisha.
Mhm.
So katika ndoa vita si mzuri. Ni vizuri watu waishi na amani, wapendane.
Mhm.
Yes.
Asante, asante sana Nicholas. Na mtazamaji, tutakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa ili tuweze pia kuchanganua masuala tofauti ambayo Nicholas aliweza kutaja katika mchango wake, na usiende mbali, tuendelea kutazama Kudzacha ikiwa ni sehemu ya mduara wa Maliwaza. Na kumbuka pia unaweza kutupigia tu simu hapa kwenye studio utupe maoni yako kwenye hiyo nambari 0716103301. Na mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1, kipindi hewani kama kawaida ni Kudzacha, tukiwa katika sehemu ya mduara wa Maliwaza. Na kabla tuende mapumzikoni, tulikuwa tumepokea simu yake Nicholas ambaye aliweza kuzungumzia kuhusiana na tabia za watu pale kwenye ndoa, na akasema kuwa lazima watu wakiwa pale kwenye ndoa waweze kuwa na upendo, waweze kuelewana ili ndoa ziweze kuendelea. Na kabla simu ya Nicholas, Abi Maliwaza, kuna jambo ambalo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na vile familia ziko, kwa kimombo nitaita zile setup. Utapata kuwa labda vile ulikuwa umesema msichana anaenda pale anapata mimba na familia inamkubalia kurudi, alafu labda wakati mmoja tena wanamwambia sasa enda olewa na huyo mtoto.
Anarudi,
Hii inachangia vipi watu kudhulumiwa?
ndio dhulma inatokea hapo.
Mhm.
Unaona, ukiteleza tu mara ya kwanza ni kama wewe uambiwe jifundishe kuogelea, wewe upuuze, alafu kutokee ajali na nini, wewe ndio utakuwa wa kwanza wa kuzama.
Naam. Naam. Ukweli?
Kwa hivyo unapata ule akiambiwa arudi, kijana amemkataa tayari, ndiye akarudi kwao, anaambia na anamwacha matani kwa sababu wewe haukumfikisha kwenyu.
Aha. Aha.
Unaona, wazazi wako wamjue, ndio wangekutetea hata wakufate huko. Ndio ukaona jambo kama hilo serikali walilikumbatia, kwa sababu wasichana wengi walikuwa wanaachwa na watoto.
Mhm.
Kama angalia watu wakienda kufanya mitihani, wasichana wangapi wanazaa mpaka wakifanya mitihani?
Aha. Ni ukweli.
Na wale ukiwauliza ni nini mlikimbilia, hao wazazi wanajulikana mpaka ndani ya nyumba, hawajulikani. Sasa angalia wewe, kama serikali kukumbatia Nancy, ikawa lazima ukizaa, ukiwa na mimba fanya mtihani, usitoke.
Mhm.
Zamani ulikuwa ukiwa na mimba urudi shuleni.
Warudi shule na
Unaona, sasa ile ilikuwa pia inafunza watoto kutokimbilia hiyo, manake unajua mimi nikibeba mimba sita ndakwenda wapi? Sitakwenda shuleni. Saa hii serikali ikaona watoto wengi walikuwa hawana makaratasi, most watoto wa kike, ndio kukawa watoto wakibeba mimba masomo anaendelea.
Mhm. Naam. Masomo wanaendelea tu na masomo. Mhm.
Lakini sasa jiulize Nancy, huu mtoto yuko skuli anasoma na amezaa na hajaleta huyo kijana juu.
Naam. Mhm.
Kama ungemleta kwa nyumba, mngeambiwa msiharakishe maisha. Maisha yako, usikubali maisha ya kuongoze, wewe ndio ongoza maisha. Kwa hivyo ningeambia mmependana, sawa sawa, sisi hatuingilii, kwa sababu kuna wazazi wale wanajua ukipenda hata uambwe nini hutasikia.
Aha.
Kwa hivyo ataambia tulieni,
Naam.
tuangalie mbinu nyingine kitambo, mkimaliza masomo ndio mutafanya nini, mutaoana. Waona pale umeziba, kwa sababu huu kijana alijulikana kwenyu.
Naam.
Zamani hata ulikuwa ukileta kijana kwenyu usemi ni wako, wasema mama huyu twasoma naye amekuja kutembea, ni rafiki yangu.
Lakini mtoto ambaye yuko katika shule ya msingi ama shule ya upili ana biashara gani kuanza kuleta mvulana nyumbani akisema ati huyu tunapendana?
Sasa unajua, kwa sababu hamkuwa uwazi kizazi cha sasa na hamkuwa na ukweli. Zamani ukisema tu unamleta kijana, mama rafiki yangu leo atakuja tusome ndani ya nyumba vitabu, mama atapika na baba atajua hapa iko kitu. Utaona baba siku ingine akija atamwambia, we kijana, kuja hapa, familia yako ni gani? Unatoka wapi? Babako anaitwa nani? Mamako anaitwa nani? Unaona na zile details, anamwambia siku moja ndatembea kwenu. Unapata babako ama mjomba anakwenda kwa ile boma, anasema kijana wenyu uja sana kwangu, na akija kwangu Anasema mumempa ruhusa. Na akija kwangu msichana wangu ananiambia wanakuja wasome pamoja.
Aha.
Je, kitu kikitokea sisi wazazi tutaongea nini? Unaona pale pale inachukuliwa sasa vile wale watazuiwa ama watakalishwa chini waongeleshwe.
Lakini kumbuka mama, hiyo picha ambayo umezungumzia ni zile familia ambazo ziko na mpangilio fulani. Utapata kuwa hata kwa hiyo boma ndio baba ya mtu hawezi hata kushughulika na kijana ambaye anakuja kwa boma kusoma na mtoto wake. Kumaanisha huyo ni baba ambaye pia amejitolea kuwa mzazi ambaye yuko kwa makini.
Mzazi,
Lakini kuna sikumbuki ni mtazamaji mgani, sijui kama ni Patrick kama Nicholas, ambaye alisema kuwa utapata siku hizi pia wazazi hawafuatilii vile watoto wao wanaishi.
msikizaji,
Kwa hivyo hiyo pia inachangia, sababu yeye hata wakati ambapo anaenda kwenye ndoa hajui familia zinapaswa kuishi kivipi.
Unajua Nancy, kuna kitu moja kidogo.
Kwa sababu Nancy, kwa sababu unaona watoto wetu wa kileo wanachokesha wazazi. Vile Abdalla alikuja akakwambia, ngoja, vile wazazi wanakwambia ati wamefika pahali wakachoka.
Lakini mzazi unachoka aje kupeana malezi?
Unachoka kwa sababu Nancy, huyu unamwambia sikii, huyu namwambia ataka zile nguvu nguvu za kukimbizana naye. Aya, dunia leo tutakimbizana na huyu nguvu ndio atulie, tutakimbizana na ugali
Alafu akienda huko anaenda kupiga wasichana wa wenyewe.
ama tutakimbizana na ugali.
Na wapigangi.
Wacha tusikie maoni ya pastor.
Unaona, mimi nasema tu kizazi cha sasa pale wako wale wananiona na wanasikia, jiulize kwanza, kuwa na question mark kwenye roho yako.
Naam.
Babangu tangu awe na mamangu, kwanza calculate wameishi miaka mingapi, kuwe na duku.
Lakini kumbuka pia siku hizi kwa hiki kizazi kuna watu wengi sana ambao wanatoka kwa familia ambazo tayari zilishavunjika. Kwa hivyo yeye hajui, hata hajui ati kuheshimu mwanamke kwa sababu hakuona baba yake akimheshimu mama yake.
Wa?
Labda hata aliona baba yake akimpiga mama yake.
Sasa
Si kama kitambo wakati ambapo labda sisi wenye ambao ni watu wazima saizi labda tu kuona vitu hivi sana. Lakini kumbuka kizazi cha sasa tayari wale watoto wametoka kwa familia ambazo tayari kuna dhuluma.
hawakukanywa. Zamani baba akipiga mamako huwezi jua, huwezi jua, si ati kulikuwa watu wagombani.
Nyinyi mlishapigwa
Na upigaji wa zamani si upigaji wa leo. Upigaji wa zamani ulikuwa kukurekebisha,
Ah? Nani na nani? Nani akipiga mwingine?
kikoto. Tena kuna leso mpaka ziliandikwa, mwanamke umpigi na ngumi, unampiga kwa kitendo, kwa leso.
Nani anapiga mwingine hapo? Oh, aha.
Yani kusema hivyo, si wewe kichwa ngumu, wataka kupigwa, sitoi chakula
Oh, imaanisha tukuje unipige mangumi na mateke.
na vitu kama hivyo.
Aha.
Nancy anapenda kitu fulani, ukimwambia nunue, mume tu ananyamaza.
Lakini unajua pia hiyo ni dhulma.
Si dhulma, punishment.
Ndio maana wanasema kuna kitu ambayo inaitwa Waingereza wanaita inaitwa financial blackmail. Wakati ambapo unajua Bi Maliwaza nisiponunua chakula kwa hii boma ninampunish.
Hiyo ni yao
Hiyo bado ni dhulma.
Si dhulma. Kwa sisi hapo sasa umeona tumeruka, ukasema Waingereza wazungu.
wazungu.
Yaani ni hilo jina la dhulma, si lazima ati mtu akupige.
Kwa si ngoja, unajua mila za wale na sisi ni tofauti. Zamani wewe ungekosa kundiwa kitu na mume wako, lazima mngekaa hata mkutano, kumetokea nini?
Ndio maana nasema hiyo pia ni dhuluma. Kitu ambacho watu wanapaswa kujua, si ati lazima wakati pasta anakuja anakupiga makofi ati hiyo tu ndio dhuluma. Kuna tabia ambazo pia zina dhulumu tu mtu.
Na mbona nyinyi naona tu mnalemea tu hapa mjomba.
Na ngoja nikwambie,
Naam.
Naona tu hapa hao watu.
unaona shuleni ukikosa upigwi, lakini unapatiwa punishment, kukurekebisha, unajengwa.
Wacha kwa ule ambaye unajua kuna ule ambaye kabla tuende kwa pasta na Abdalla, wakati mwingine kudhulumiwa imaanishi ati unadhulumiwa sababu umefanya makosa. Dhuluma ni wakati ambapo mtu anakudhulumu tu na hujafanya makosa.
Dhulma haiwezi kuja peke yake Nancy.
Hiyo si dhuluma basi, hiyo si dhuluma.
Sasa ukikosa ni nyamaze.
Nitaanzia wapi?
Ndio nasema hiyo ni punishment. Kwa mfano kama wakati ambapo mtoto anafanya makosa umempiga, ama hivyo vile umesema shuleni tulikuwa tunaambiwa tufanye kazi fulani.
Na ni kujengwa hii.
Lakini dhuluma ambazo ziko katika ndoa mara nyingi haimaanishi ati huyu mwanamke kuna makosa alifanya.
Ana makosa.
Mara nyingi si makosa, sababu hata kama angekuwa na makosa sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaruhusiwa kumpiga mke wake ama kumnyima pesa ama kumnyima chakula ati kwa sababu amefanya makosa.
Hiyo sio,
Na
Kumbuka hii ni
hiyo
sasa
ndoa.
hapana, hiyo hapana, hiyo naifai.
ngoja na wewe hiyo Nancy, si sana sana, lakini kama inatokea katika ndoa, una haki ya kurudi kwenu ama kwenda Kwa kina bwana kumstaki mume wako, sijamkosea.
Yeah. Naam.
Hebu mama muite Abdalla umuulize anataka kunidhulumu kwa nini, sijamkosea. Aje tukae chini tuelezwe. Na hapo katika hiyo kuelezwa, yeye pia atafahamishwa anakudhuluma.
Anakudhulumu akupendi.
Na ukiona kama ngoja Abdalla,
Anakudhulumu akupendi. Akupigaye akupendaye.
unajua hapa sisi kuna mwingine kama hajachapwa asikii, iko hiyo
Mwanamke ambaye hajachapwa asikii.
asikii, anatafuta
Hiyo mama sijui kama tutakubaliana nawe, lakini wacha kwanza tuona tuchukue
Kuna
hata
Mohamed.
njia nyingi ya kupiga mtu.
ukimpenda kuna njia nyingi ya kupiga mtu.
Kuna njia nyingi.
Lakini kumbuka leo tunazungumzia dhulma, hatuzungumzia kupiga mtu kwa uzuri, lakini wacha tusikie Mohamed kutoka Kilifi, karibu tena.
Halo.
Nancy Tawe hataki kuguswa
Huwezi nipiga, nitakupiga.
Nimerudi.
Na karibu mjomba.
Karibu kwenye mduara tena.
Nimeona simu imekata sasa hivi. Nimerudi tena.
Karibu.
Sasa unajua shida yetu kubwa ni kama pale nilivyosema kwamba watoto tumewapenda sana, tumewatelekeza, tumewaacha wajiamulie wanachotaka kujiamulia.
Naam.
Wanakwenda wanapendana vichochoroni, wanachukuana, wanaekana. Wazazi, hata wazazi pia wenyewe hawajui kama mtoto wake yuko yuaishi na nani wala yuaishi kivipi.
Aha.
Ushaona?
Naam.
So wanawatambua wazazi wakati wa matatizo. Matatizo yakizuka ndio wazazi wanajulikaniwa sasa kuna wazazi. Na kosa hili pia watoto wakilifanya, pia tunaweza kusema mara nyingi sio wao waliosababisha hili tatizo. Tatizo limesababishwa na sisi wazazi wenyewe.
Aha.
Kwa sababu leo hii kila mtu mtoto wake akienukia miaka 3 tu anampeleka wapi? Nasari. Anafundishwa nasari, sekondari wapi, lakini mtoto anafundishwa maisha yale ya material life, ya vitu. Hafundishwi maisha yake baada ya hivyo vitu ataishi vipi. Mtoto hafunzwi maadili, hafunzwi miongozo, hafunzwi umuhimu wa maisha yake yatakikana yaende vipi. Anajulikania mtoto atakuwa ataolewa ama ataoa. Je, baada ya kuolewa ama wakati akiolewa anatakana kwenda kuishi vipi? Au akioa anatakana kuishi vipi? Haya mafunzo wazazi wametupa kabisa, ambapo zamani mimi nikipata habari za babu zangu wanasema kulikuwa na vikao, watoto wa kivulana wakikaa wakizungumziwa maisha ya ndoa, hata hawajafikia kuoa wanazungumziwa maisha ya ndoa. Wasichana vile vile kwa kina bibi na nini wanafundishwa maisha, wakiolewa wanatakana kufanya nini. Watoto wanafundishwa jinsi ya kupika. Leo hii wewe unaoa mke mwenyewe hajui kupika hata chai.
Anachojua ni kuchemsha maji.
Hajui kupika hata chai, chai yenyewe hajui kupika. Halafu wewe umelelewa kwenu huko, ulikuwa ukinywa chai nzuri, wewe leo umekuja kupata msichana umemuoa kwa sababu hakuna mwongozo wa kuchaguana, unakwenda kwako na kupikia chai ambayo kikwetu tunasema chai korero. Haina mpango. Bana nani hapo wajua bwana Mamkombo waelewa vizuri sana hiyo lugha.
ama chai mbichi
Chai korero. Hasa kwa nini kuwe na amani katika nyumba kama hii?
Si unamfunza tu, kama ni chai unamfunza kupika chai.
Watu hakiwa hawana miongozo, hawana kuelewana, kwa sababu walikuja kuchukuana kienyeji kienyeji vile na hawana mafunzo.
juu juu.
Baiskeli yenyewe hatupeleki kama hatujajifunza. Magari yenyewe hatupeleki, lakini hii ndio kwa nini tuifanyia dharau? Tunaona kama si kitu cha muhimu. Kwa nini watu hawawezi kukaa chini wakafunzwa au wakafunza watoto wao kwamba mwanangu, nakufundisha shule, nakufundisha kila kitu, lakini kuna siku utaoa ama utaolewa, lazima uwe na elimu juu ya hili jambo. Lakini kama itakuwa hili jambo litakosekaniwa elimu yake, watarajia matokeo gani? Kila mtu afanye anavyotaka yeye, na matokeo yatakayotokezea basi itakuwa ni mwisho wake. Tuje watu wazima wakutane tena kama leo mlete mada kwamba tutasuluhisha tatizo ambalo tulikosa kusuluhishwa kitambo sana, limepitwa na wakati, kwa sababu tuliwaacha wakafanya watakavyo, wakaenda watakavyo, kama mbuzi ziliokosa mlisha, zikiingia kwenye shamba la mahindi zitatafuna mahindi bila kujua kama zitafuna chakula cha watu, za haribu. Sasa ndio watoto wa leo walivyo, tumewatelekeza, tumewaacha, wamekuwa sasa wametutawala, wametupanda kichwani. Sasa wakija ukioa hata kusikiza, maanake tumefunza mtoto wa kike amepewa kasumba kwamba bwana tafuta mume mwenye pesa, mtoto wa kiume amepewa kasumba, bila pesa upati mke. So kila mtu yakaa akiangalia pesa, maisha. Yule mwanaume anajua mimi nikipata pesa nitapata mwanamke yote nataka.
Anayetaka, sio anayemtaka yeye, anayetaka yeye atampata tu. Na yule mwanamke naye ajua mimi nitatafuta mwanamume mwenye pesa zake, sitaki mwanamume tu ati nini nini, heshima, adabu, si maadili. Hiyo mambo kando. Yeye anataka mwanamume ambaye ana pesa zake. So watu wanatafutana kwa sababu ambazo sizo za msingi katika ndoa. Halafu baada ya hapo vitu hivi vikianza kuleta msukosuko, vikianza kuyumba, hizi pesa, haya mambo tuliyokuwa tumeyalenga yakianza kuyumba, urembo, sijui nini nini, ukianza kuteteleka, matatizo yanaanzia hapo. Manyanyaso, maonevu, kusudi mtu ataka kufanya nini? Aachane na yule kwa sababu alishaonja onja kwingi, na yule naye kishaonja onja. Sasa huwa watatia na visababu tu vya kuepukana ili endeleze ya dau lake la kuonja onja kwingine. Hivyo tu ndio sababu kubwa za msingi ambazo unaona manyanyaso yanakuwa. Kama ingekuwa watu hajajua mwanamke mwingine, hajajua mume mwingine, anajua mume ni huyu huyu na mume ndivyo alivyo hivi, na mke ni huyu huyu na mke ndivyo alivyo hivi, ana sababu gani za kumtesa tesa na kumsumbua sumbua ili aende kwa mwingine, na wakati hajui mwingine yakaaje, yukoje? Hizi ndio sababu kubwa za msingi tunazoziona mimi.
Asante. Asante sana Mohamed. Kuna jambo ambalo Mohamed amesema, okay, amesema kuwa wazazi wanapenda watoto wao sana na hawawafunzi kazi, hawafunzi kupika kabla waende waingie kwenye ndoa. Lakini bado mimi nina tatizo na mambo ya shughuli tu za nyumbani, wakati ambapo mtu anasema ati kwa sababu mtu hajui kufanya shughuli tu za nyumbani ndio inachangia yeye kwenda kudhulumiwa.
Ni muhimu.
Hiyo inahusikana aje na kuwewe kudhulumiwa kwa sababu hujui kupika chai?
Unajua, asante sana, nashukuru. Unajua mwanamke majukumu yake ni tatu official kwa hiyo boma. Ya kwanza ni kumtunda mumewe, yaani kumchunga kwa vyovyote vile, kwa chakula, kwa morning glory, ni kweli?
Sawa.
Ya pili ni mama ni sehemu ya kulinda hiyo, kulinda bwana, kulinda watoto na kwa kina mama mkwe. Hiyo ni majukumu ya kuoa. Ya tatu, mama kuwa responsibility kwa majukumu yote yanayonifaa mimi kama bwana yake. Sasa kama wewe vitu zingine utasema mtu wa nje akufanyie, hapo kutakuwa na shida. Wacha nikuje mambo ya kudhulumiwa.
Lakini huwezi dhulumu mtu ati kwa sababu
Haina shida, wacha tukuje pale. Dhuluma inaanza na nini? Kwanza kwenye ndoa ama kwenye watu wawili, dhuluma inaanzia wapi? Inawezekana mwanamke akaanza ama mwanaume akaanza. Hapa hakuna mtu asema ni mama ama ni dada. Kila mtu anaweza. Aya, pia tena mama mkwe anaweza leta dhuluma tu hiyo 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 kwa hiyo ndoa, ama baba mkwe kwa sababu hakupendi, hata mtoto wake kando na mwambia huyu ni mubi, huyu mtu ni mbaya.
Naam.
Na unajua ameambiwa hiyo ni njia moja. Sasa dhuluma imefanyaje? Imeanza katika hiyo familia. So tunapotaka kujenga boma ama kujenga, kila mmoja akuja asimame upande wake. Mzazi amecheza pati yake. Na kuna wazazi wanajitolea kabisa, wanafundisha, wanamwambia ukifika kwa Bwana utafanya hivi, ukifika huko utafanya hivi. Akifika huko anachukua barabara yake. Wakati amekaa kwa ofisi, anaona mwenzake amechukua kaseti kama hii, amebadilisha system. Anaambia bwana yake mimi naenda chama. Are you getting my point? So unakuja kupata dhuluma wakati ndio iingie. Huyu mwanaume pia atavumilia, avumilie, moyo wako ufanyaje? Uchoke. Ama mwanamke avumilie, akuvumilie, unakuja saa 3 ya usiku, pole babe, anakuja saa 5 usiku, pole babe, anakuja saa 7, saa 9.
Saa 9.
So anachoka. Na wewe pia mama, Wednesday chama, Friday chama, paka Friday kesha, Saturday tumeenda chadhe. So unakuja kupata kuna kuwa na dhuluma kubwa sana katika jamii. Unaona? So ndio mtu akudhulumie, ndio mtu akufanye vibaya, amechoka.
Technology.
Ndio mtu akufanya amechoka.
Yes.
Unaona? Mama alisema hapa vizuri sana, kwa nyumba
Teknolojia inafanya watu wadhulumiwe.
Mitandao.
yake yeye unguruma. Amesema hapa leo, kwa boma yake, kwa watoto wake anafanyaje? Ananguruma. Wazazi wamepunguza makali. Na lawama langu mingi.
Kwa hivyo watoto wa saizi wameharibiwa na wazazi.
Alafu tena mtu asidanganye mtandao. Mtu asimama ati nimefundishwa na mtu.
Ni mtandao pia umechangia.
Hakuna mtu yote ameenda mtu ati amemfundisha. Wewe kama huna akili ya kukaa kwa ndoa, hauna. Kama huna roho ya kosa kuheshimu mzee wako, hauna.
Hapana na
Kwa sababu vitu zingine ni utu tu.
lakini unajua Nancy amekuja vizuri sana pasta akasema, na wewe je, utacheza role gani?
Kama wewe ni mtu mbaya, wewe ni mbaya.
Ushajua mimi niko hivyo, utanipiga? Aya, ushajua niko hivyo, utaniwacha? Ndio pale tukasema kama watu ushirikiana hapo, Wajua wazazi tuwabebesha mzigo mwingi sana.
Naam.
Kama wewe mwenye kutafuta huyo bwana ulikuja kwa wazazi wako mukakaa chini nao, vitu kama hizi dhulma zingekuwa hakuna, Nancy.
Naam. Naam.
Kwa sababu zamani unaambiwa kabisa mume wako akiwa hana usitangaze nje, si yeye unamharibia jina, ni wewe unajiharibia jina.
Unajua
Kwa hivyo wewe ni ubora hata wewe ujue unapopewa pesa zako za matumizi, una kibamba chako unatumbukiza pale 10, 5. Mume wako akikwambia leo ni kubaya, ambia nyanya nikinunua zikibaki ni hizi, tuendelee na maisha. Mwanaume kama wewe unambeba, umemwokoa, unamuonesha njia ya kwenda, hata kama hana unamuonesha, hata kama leo tutakoroga nyanya tule na ugali, siku imekwenda. Utaondoka umpige? Hutampiga Nancy, kwa sababu ulipitia kwa wazazi na wazazi wakakwambia wewe umekwenda kuolewa na huyu. Pesa wisha. Hata hiyo twasema ati unasema oh, mtoto ameolewa na tajiri, tajiri atakupiga kwa sababu wewe huna pesa. Ukiwa nyumbani wewe kama mtoto wa kike ule amefundishwa, amefundwa, amepitia masomo, amepitia nyakanga, wote hao amepitia na wazazi, aje akute ati wewe una pesa, hata ona zile ni pesa. Unajua wanaume wengine wenye pesa wana mabibi hata hawajali hizo pesa. Sasa uambia oh, na bibi yangu ana kiburi, hata nikiweka pesa hapo asongezi. Huyu alifunzwa, anajua, ana adabu.
Na akisongeza kutakuwa na tatizo gani?
Pesa ukiolewa kuna mikakati. Wallet ya mwanaume ikiwapo wewe ugusi. Kama hujagaiwa usiguse, omba. Pale umeleta unyenyekevu wa ndoa.
Mama, rudia tena hapo, rudia hapo kwa wallet, rudia tena kwa wallet, rudia hapo kwa wallet, wasikuze wallet.
Ndoa inajengwa. Ndoa na sasa Nancy, wallet yenyewe ukikataa kuigusa, kwa sababu huyu mwanaume naye anakusikiza. Ukimwambia nipe pesa fulani, umetamka, atakupa, kwa sababu atasema bibi yangu hana tamaa na hii pesa, hana na kitu kile yuatamani, aona mimi siwezi kwenda kwa duka kumnunulia. Huwezi kumwambia mume wako nilie chupi. Kwa hivyo akikuomba na wewe mwenye wallet unatoa unampa, kuficha ile kumuonesha bibi yako yuko sawa, hata guse hiyo wallet yako. Na vita itatoka wapi Nancy? Manake na siku ile ingine ukimuomba atakwambia sina, utaelewa kweli hana, kwa sababu mimi nikimuomba ananipa. Wewe umetia ndoa ni kama uletewe nyama iwekwe ndani ya nyumba, haina kitunguu, haina nyanya, haina bizari, alafu ukae tu useme nyama ni mbaya.
Naam.
Inataka iungwe, na katika kuungwa hii nyama ataka baba, bwana na familia. Wewe unasema ati familia nyingine uharibu ndoa. Kuna familia unaweza pata mtoto wa kike ametengezwa, ameambiwa akaambilika, hata mkisema inaingilia hapa inatokea hapa na ndoa inazidi.
Ndio sasa tulikuwa tunasema kuna wale ambao wanatoka katika familia ambazo labda walikuwa wanabembelezwa sana, ama labda hawapewi tu mawaidha ya ndoa, wanajua, wanaambiwa we ukienda huko ndoa ikiharibika ama ukidhulumiwa we rudi tu nyumbani. Hawamwambii ati ukienda huko lazima labda unyenyekee ufanye nini. Yeye anaambiwa tu kikiumana we rudi tu hapa.
Hapo wazazi kama hao wanafanya kosa, kwa sababu pesa ni wisha na pesa ni za kutafutwa. Ndoa ipo ilitoka kwa Mungu, na ndoa ni pale ukiingia umetumbukia, ndio maisha yako pale utaanzia milele na milele kuwa mke wa fulani, na ndio ujenge boma yako.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo mzazi yoyote ambaye mwenye pesa kumwambia mtoto wake we nenda wakiku
Lakini wengine hata hawana pesa. Kuna familia ambazo si ati ni kwa sababu ya pesa ndio wanakuambia ukiteseka urudi. Wanasema tu ukiteseka urudi, sababu hata huko labda penye unaenda hakuna pesa na hata hao hawana ati kiwango kikubwa cha pesa.
Hawana pesa.
Wanawaambia tu watoto wao ukienda huko ukiona umeteseka tu kwa namna yoyote wewe rudi.
Basi huyo mzazi ana makosa juu ukimwambia arudi atakuwa kahaba, atafanya makubwa kulikoni yale alifanya kwake. Kwa hivyo mtoto, kama ukiwa mzazi mwenye fikara, huwezi mwambia mtoto wako kikiumana zidi. Wewe ushamtunza, ushamfanyia chochote, kikianza wewe mzazi tia mguu pale. Siku nikikupatia msichana, mkataba wangu mimi na wewe ulikuwaje? Vile zamani ilikuwa. Usimpige mtoto wangu, akikushinda vile ulikuja kumtoa hapa ndani.
Ya nyumba, mshike mkono nirudishie,
Mrudishe.
Unajua mama umenifurahisha sana.
nije nimuulize shida ilitokea wapi na nilikufunza, mbona umekwenda kwako ukapigwa? Ndio naambiwa shangazi alikuwa anakufata, akikufata wakati wa hizo siku za nyuma, akikufata anakuja sikize bwana tatizo lake ni nini kiliendelea, na asikize msichana wake, nyote wawili mkiwa pale, yeye ni watatu.
Naam.
Basi akiona imemlemea msichana wake atamwomba mume wake ruhusa, nipe huyu siku 3, ende naye kule. Na wao pia walikuwa na adhaba zao za kuwapatia watoto wa kike, ambia wewe unatuaibisha, unaiaibisha hii familia.
Lakini mama, wewe unasema tu ni kama ni wanawake tu ndio huwa wanakuwa na matatizo.
Hata wanaume wajomba walikuwa wanaenda, ukitoa mashtaka mjomba pia anakuja na kuchukua.
Ah.
Na wewe ukiwa ushazeeka, ukiwa mkubwa, mababu pia wanakupasha na manyanya wanakupasha.
Aha.
Ndio mapenzi ya zamani yalikuwa mazuri, hayana uwa pesa, hakukuwa na dhulma, hakukuwa ati wangu leo hana, wangu leo anazo, ati nikija kwa Nancy ngiona kitu natamani.
Hakukuwa na dhuluma nyingi.
Akija kwako akiona kitu anarudi kwa mume wake, ambia, mume wangu jamani, nimeenda kwa Nancy nikamwona na hii na hii. Jamani, si ufanye bidii hata sisi tuwe nazo. Anamrudi mume wake. Unaona, na mwanaume ukimwambia kitu kama kile huwa kinakolea ndani ya roho, atatia bidii, atajituma vije.
Aende atafute. Tusikie maoni ya Abdalla Mambo kulingana na wazazi ambao wanawadekeza watoto wao.
Naam.
Amesema Mohamed kuwa inachangia sana watoto hao kwenda wakifika kwenye ndoa unapata tu pia kwa sababu walidekezwa, hawana tabia nzuri sana, na ndio maana inachangia katika dhuluma. Maoni yako ni yapi?
Ukimsikiza Bwana Muhammad jinsi anavyozungumza, ana machungu ndani yake.
Kama kimemramba.
Usione kwamba ukimsoma jinsi anavyoongea, sauti laiti tungeona sura yake. Amehuzunika sana na kizazi hichi na amehuzunika sana na wazazi wa kileo kwa sababu wajua Nancy, kwa kusema kweli Mungu alisema kwamba wakati itafika wakati watu watapenda pesa kuliko muumba wao.
Naam.
Hiyo ni jambo la kwanza. Kinacholeta hizi shida zote ni kusahau mila na desturi za Kiafrika. Mila zetu tumeziacha.
Naam.
Pili ni kuabudu pesa. Kila mtu anapenda pesa, ni kuabudu pesa. Siku hizi utakuja kupata kwamba watoto wengi wanaulizwa kwamba huyo jamaa ambaye anataka kuoa ana gari, ana pesa, ana nyumba, anaishi wapi?
Ana pesa ngapi? Lakini si umeona pesa ndio chanzo kubwa cha dhulma?
Na ndio wazazi ovyo.
Hapo ndio lazima tujue. Hata ukienda hospitalini wakati uko mgonjwa, daktari atakupima kwanza ndio ajue tatizo imetokea wapi.
Naam.
Sasa utakuja kupata ya kwamba hii kitu inaitwa pesa ifai kuwekwa mbele. Hata kazi ukifanya mwanzo jitume, pesa itakuja. Pesa utafutwa na pesa ufuata mtu ambaye ako na hekima na heshima na tabia nzuri. Sasa katika maisha ya leo utakuja kupata kwamba wazazi wanasahau ya kwamba mimi ni mzazi, inafaa nimwelekeze huyu mtoto jinsi atavyoishi. Utakuja kupata kwamba mimi nakwambia ukweli, kuna wazazi wengine hata wanatoa watoto wao katika walikoolewa kwamba huyu amekuoa afikii ile kiwango tunataka na kutafutia mwingine akufanyie maisha mazuri.
Hakupei maisha ambayo sisi tulikuwa tunakupatia.
Unaona? Sasa hapa inakuwa ni kero. Wakati ambapo wewe kitu unafaa kufanya ukujue kama mzazi, mtoto huyu ameolewa, waombee baraka. Hata kama unawasaidia, lakini waombee baraka, hakikisha kwamba huyu binti anaheshimu yule ni mmewe, na huyu mume vile vile awe mume ambaye anajua kwamba huyu ni mke wangu wa ndoa. Nancy, nataka nikwambie jambo moja.
Naam.
Utakuja kupata ya kwamba mke kabla jamaa kabla aoe, mume kabla aoe, labda utakuja kupata kwamba yeye anaongea vitu ambavyo vieleweki. Pili, utakuja kuona ni mchafu, asugui meno, akogi.
Ai.
Yeah. Na wakati ataoa watu watashangaa na kuja kusema kwamba huyu mtu alipata daktari. Mke ni daktari. Mke ni mtu ambaye anaelekeza mume na kupanga nyumba, ni mratibu mzuri sana katika nyumba.
Lakini kidogo ni kukate hapo. Kwa nini wakati ambapo mnasema mwanamume anakuja tu kwenye ndoa akiwa tu vile anataka, kwa mabano like wewe unakuja tu hausuguangi meno, hauoshi.
Naam.
Kwa nini hamuoni hapo pia kuna wazazi wa huyu mvulana ambao walifeli? Kwa nini ni wazazi tu wa msichana ambao wako na ile pressure ya wewe mfunze msichana, wewe mfunze?
Shukran. Sio wazazi wasichana, kuna kitu inaitwa awayo katika lugha ya Kiswahili. Mungu aliweka kwa kila mtu, watoto wa kiume, watoto wa kike.
Naam.
Mtoto wa kike aliwekwa yeye awe mratibu mzuri sana katika nyumba.
Sawa.
Mwanamume zamani, hizi vitu hata ilikuwa inaonekana katika maisha ya kizamani.
Mwanaume, kazi ya wanaume ilikuwa ni kwenda kuwinda, vita, kuchunga boma, kuchunga wanawake, si kupiga mke, sio kupiga wasichana, ni kuwachunga na kwenda kuteka nyara mali ya wengine walete, ya kwamba manake wakiwapiga lazima wateke nyara ng'ombe, mifugo, yani mifugo pamoja na mazao na wake zenyu na watoto wenyu wanawaleta, sababu kwamba mfalme, hii ndio ishara tosha kuonyesha kwamba sisi tumeteka nyara, tumewazidi wale nguvu.
Yeah, of course. Naam.
Pili, mme ili achaguliwe awe chief, ulikuwa unaonyesha kwamba una ghala ngapi katika boma lako, una mifugo kiasi gani, kumaanisha kwamba una wake wangapi, wanawake unao wangapi katika boma lako. Sasa hapo, hiyo ni taratibu kuonyesha kwamba unachagua mtu ambaye anajiweza, mtu ambaye anaweza akachunga eneo hilo vizuri sana, kwa sababu ana mali, ana nguvu, mraba minne, mtu ambaye anajijua, anajielewa. Lakini shida ya siku hizi utakuja kupata ya kwamba maadili yamegeuka. Mwanaume mwenyewe utakuja kupata kwamba anauliza mtoto wa kike, wewe unafanya kazi gani? Yaani watu wamekosa kuelimishwa. Maisha siku hizi watoto wa kike wanapewa empowerment kuliko wanaume. Sasa hapa unakuja kupata kwamba mtoto wa kiume kukaa na yule mtu amemzidi kwa akili inakuwa ni tatizo kubwa.
Haya,
Sasa inafaa tu empower wanaume pia vile vile, tuonyesha kwamba nyinyi ndio vichwa, mnafaa mkae hivi, nyinyi ndio mnafaa mtawale boma, nyinyi mnafaa ya kwamba muonyeshe hawa kwamba wanaelekea wapi.
sawa sawa, tutarudi katika hiyo hoja ya kusema wanawake wamekuwa empowered, lakini kama nyinyi sasa mtaki kusugua hata meno. Onsare kutoka Kisii, karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Tutawapa mswaki.
Onsare, karibu.
Hujambo Nancy?
Sijambo.
Salimia Bi Maliwaza.
Nimemsalimia.
Nimesikia, nimeshukuru.
Asante. Pia nami ningependa kuchangia kwenye huo mduara kidogo.
Naam.
Karibu.
Kama vile mgeni aliyeketi katika upande wako wa kushoto kule mwisho alivyosema ya kwamba kina mama wengi ndio wanaochangia kwenye dhuluma nyingi zinazotokea kwenye familia.
Dhulma. Naam.
Kiukweli unapata ya kwamba saa zingine katika maisha ya siku hizi wamama wengi hupenda kuishi yani they want to live beyond na ule uwezo wao. Unapata ya kwamba saa zingine mama wakitembea wakikuwa kwenye vikao vya kina mama pale, unaona mama mwingine amevaa vazi fulani.
Na mtazamaji, kidogo kidogo, Onsare, tutakukata kidogo tuweze kuelekea katika eneo la Rironi Gilgil, eneo la Mau Summit, ambapo Rais William Ruto amefika katika eneo hilo kuweza kuzindua barabara.